Alama za nyakati unapotaka kumchumbia msichana. Unapotaka kumchumbia msichana yoyote, kuna mambo ambayo ukiyaona tu fahamu kwamba hizo ni alama za nyakati. Kwamba ya kwanza, anayeomba sana fedha. Hiyo inaonyesha kwamba amezoea kuhongwa hongwa sana na kwako hayupo kiupendo na yupo kimaslahi. Alama nyingine ni asiyevaa kwa star. Hii unapona mtu anavaa nusu uchi, anavaa nguo ambazo hazina staha, yani zinaonyesha kabisa kwamba huyu vaa yake si ya kiheshima. Inaonyesha kwamba huyu amezoea kutojiheshimu, na hiyo ni alama nyingine ya nyakati. Alama nyingine, mwenye matumizi makubwa kuliko kipato chake. Unakuta mtu kazi yake anayofanya, hata uwezo wa wazazi wake, na matumizi anayofanya, matumizi ni makubwa zaidi, hata mara tano zaidi ya hicho kipato chake. Kwa hivyo hiyo ni alama nyingine ya nyakati. Nyingine, mwenye kauli mbaya. Ukikutana na msichana ambaye ana matusi matusi tu, anaropoka ropoka ovyo, anaongea ongea ovyo, hata kama umempenda, fahamu kuwa hiyo ni dalili mbaya, dalili mbaya. Kama unafikiria kumchumbia na kuwa mkeo, hiyo ni si dalili nzuri kwa huo uamuzi ambao unafikiria kufanya. Nyingine ni anayependa sana kuchati kwa simu. Yaani unamkuta anawasiliana kila wakati, mara kachati kwa kuandika message, mara kwa kuongea, every time simu yake iko busy. Unaona? Huyo mtu ni vigumu sana kuwa pamoja hata kama mkiingia kwenye ndoa, na hiyo ni ishara kwamba ana mahusiano ya kimapenzi na watu wengi. Unaona? Kama msichana ana sifa au tabia zote nilizozitaja hapo, ni kwamba tu kwamba hafai kuwa mchumba, kwa maana uchumba ni mwanzo wa ndoa, na kama basi ana tabia moja kati ya hizo basi ni kiashiria kidogo, lakini kama nilivyokuambia, kama ana tabia zote hizo ni kiashiria kibaya. Kama ana tabia moja au mbili ya hizo, basi ni rahisi kurekebishika kuliko yule ambaye mwenye tabia zote kati ya hizo. Na kushauri tu kwamba usiingie katika ndoa na mtu ambaye unaona kabisa atakukosti. Unaona? Kama nadhani unamhitaji huyo mtu ana tabia zote hizo kama nilivyoziainisha, au ana tabia nyingi au kadhaa kati ya hizo, basi jitahidi basi abadilike kabisa kabla ya kumchumbia, ili usiingie kwenye mkenge. Maana ukimchumbia anaweza kupretend na kwamba ana tabia njema na baadaye akaonesha tabia yake halisi. Na kama ana tabia moja tu kati ya hizo, ni rahisi kurekebishika, unaona, kuliko akiwa na zote. Akiwa na zote maanake uwezekano wa kurekebishika ni mgumu kabisa. Ndani hadi hapo utakuwa umepata somo, na kama una maoni basi tuandikie sehemu ya comment. Umependa video hii like, umependa mwingine ajifunze, share na mwingine. Mimi ni msomaji wako MCFR kutoka Ustawi Wetu. Pamoja sana.